Tanzania Dr. Joyce Ndalichako ametangaza matokeo hayo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kuongeza kuwa idadi ya wanafunzi wadanganyifu imepungua kwa kiasi kikubwa kwenye mtihani wa mwaka huu. Mwandishi wetu Elisha Elia anayo taarifa zaidi.
Wahenga walisema utavuna ulichopanda, na ndicho kilichodhihirika kwa wanafunzi waliohitimu kidato cha sita na watahiniwa binafsi, ambapo baada ya kusubiri matokeo yao kwa miezi miwili, hatimaye katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA Dr. Joyce Ndalichako anakutana na waandishi wa habari na kutangaza matokeo hayo.
Jumla ya watahiniwa 49,653 sawa na asilimia 87.24 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani wa kidato cha sita 2011 wamefaulu mtihani huo. Wasichana waliofaulu ni 18,351 sawa na asilimia 88.74, wakati wavulana waliofaulu ni 31,302 ambao ni sawa na asilimia 86.38 ya wavulana wote waliofanya mtihani.
Kisha akaweka bayana ufaulu wa shule bora zenye watahiniwa chini ya 30 na zaidi ya 30.
Shule 10 bora. Shule ya kwanza Marian Girls, ya pili Feza Boys, ya tatu Kifungilo, ya nne Kibaha Sekondari, tano Mazimbu St. Mary's Mazinde, ya sita Ilboru, ya saba Tabora Boys, ya nane St. Mary Goretti, ya tisa Mzumbe Sekondari na ya 10 ni Mafinga Seminari. Hizo ni shule 10 zenye watahiniwa ambao wako 30 na zaidi. Shule zenye watahiniwa ambao ni chini ya 30, kuna ya kwanza ni Uru Seminari, ya pili St. James Seminari, ya tatu Maua Seminari, ya nne Same Seminari, ya tano Dungunyi Seminari, ya sita DCT Jubilee, ya kumi, samani ya saba Paren, ya nane St. Joseph Kilocha Seminari, ya tisa Mlama na ya 10 Masama Girls Secondary School.
Baada ya shule bora, ukawa ni wasaa wa kufahamu wanafunzi waliong'ara kwenye matokeo hayo.
Wa kwanza ni Muhagachi P Chacha kutoka Kibaha Sekondari, wa pili Samuel Katwale kutoka Mzumbe Sekondari, wa tatu Amiri Abdalla kutoka Feza Boys, wa nne Aroni Gerson kutoka Tabora Boys, wa tano Shabani Omari kutoka Tabora Boys, wa sita Kudra H Baruti kutoka Feza Boys, wa saba George A. Via Senga kutoka Majengo Sekondari, wa nane Coman Nduru kutoka Feza Boys, wa tisa Francis Josephat kutoka Tabora Boys na wa 10 ni George M. Felix kutoka Mzumbe Sekondari.
Hatimaye Dr. Ndalichako akahitimisha taarifa yake yenye kurasa 5 kwa kutangaza kuwa Baraza la Mitihani limesitisha matokeo ya watahiniwa 218 kwa kuwa wanadaiwa ada na watahiniwa 12 wamefutiwa matokeo yao kutokana na udanganyifu. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.